Machi 25, 2026, Mwanakwetu alipigiwa simu na mwanahabari Francis Kashonde kutoka jijini Dar es Salaam akimjulisha juu ya kifo cha mwanasiasa wa Tanzania William Lukuvi. Swali lilikuwa je, Mwanakwetu anasema nini juu ya kifo hicho?
Kwanza nimemteua waziri wa wizara hii atakuwa Dr. Hussein Mwinyi. Wizara ya Mambo ya Ndani, waziri wa wizara hii atakuwa Charles Kitwanga. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, waziri wa wizara hii atakuwa William Lukuvi, na naibu waziri wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ni Angelina Mabula. Wizara ya Mali Utalii,
Mwanakwetu alijibu kwa maneno haya: binafsi namfahamu William Lukuvi katika nafsi tatu. Kwanza kama waziri, pili kama mbunge wa jimbo la Isimani na Iringa vijijini pale awali, na tatu William Lukuvi kama mmojawapo wa viongozi wa umoja wa vijana mkoani Dar es Salaam wakati huo.
waziri bado hajapatikana. Naibu waziri wa Wizara ya Maliasili na Utalii
Naomba nianze na hili la mwisho, yani Lukuvi kama kiongozi wa umoja wa vijana. Hapa nakumbuka alihakikisha wanafunzi wa chipukizi kupata haki zao vizuri, ikiwa maposho, kofia na viatu, huku wakati mwingine sare hizo za chipukizi walibaki nazo moja kwa moja. Hili lilikuwa kivutio kwa chipukizi wengi wa wakati huo, mara baada ya wafadhili kugharamia. Sikusikia kuwa mtu fulani kakopwa tracksuit zake au kapokonywa. Ili Mwanakwetu anakumbuka alipokuwa anasoma shule ya msingi Mnazi Mmoja, ambayo ilikuwa ndiyo shule jirani na makao makuu ya Umoja wa Vijana wa CCM Taifa pale barabara ya Morogoro na ofisi ya CCM ya mkoa wa Dar es Salaam. Na mara nyingi wanafunzi wa shule ya msingi Mnazi Mmoja walitumika kwa ajili ya kucheza chipukizi na shughuli zingine za chama. Katika hili Mwanakwetu anakumbuka pia wakati alipokuwa anasoma sekondari, Umoja wa Vijana wa CCM ulianzisha mradi wa mabasi ya wanafunzi jijini Dar es Salaam, huku mabasi kadhaa yalinunuliwa kwa michango ya wadau mbalimbali, na mradi huu kusimamiwa vizuri na marehemu George Guninita na William Lukuvi. Kipindi hiki ni mwaka kati ya 1990 hadi mwaka 1995. Huu mradi kwa bahati mbaya ukafa kutokana na sababu kadhaa, hasa huu mradi ulikuwa usio na faida, huku William Lukuvi na George Guninita walilalamikiwa sana kwa mradi huu kufa. Kwa ukweli wa Mungu, kufa mradi huu sababu ni kuwa mradi huu haukuwa na faida ya moja kwa moja, na huu ni mradi wa ustawi wa binadamu. Miradi ya namna hii lazima iwekewe ruzuku, na hili halikufanyika. Hadi leo hii utatuzi wa usafiri wa wanafunzi bado haujapatikana jawabu lake, lakini faida ya usafiri wa wanafunzi ni watoto wa watu wa Dar es Salaam waliweza kusoma, na ndiyo maana leo hii Mwanakwetu anayasema haya baada ya kupata elimu kutokana na juhudi za nduguze wa Dar es Salaam na viongozi kama vile William Lukuvi. Nakumbuka mabinti wengi waliopenda uroda wa lifti za magari ya watu na kukaa mbele ya chai maharage ambazo zilikuwa ndio daladala za wakati huo, walipata ujauzito wakaacha masomo na wengine walifariki wakati wa kutoa ujauzito. Shida ilikuwa ni kero ya usafiri wa wanafunzi jijini Dar es Salaam. Lukuvi na Guninita walisaidia mno kupunguza kupigana baina ya makondakta na wanafunzi. Huyu ni William Lukuvi wa Umoja wa Vijana wa CCM.
Nitaishi nikitazama ujumbe wa Bwana. Haleluya, nitaishi nikitazama Nitaishi nikitazama. Ni ujumbe wa Bwana. Haleluya, nitaishi nikitazama. Ni ujumbe wa wema. Haleluya, nitaishi nikitazama. Amenena mwenyewe, nitaishi nikitazama. Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu.
MwAnA kWeTu alimtazama pia William Lukuvi kama mbunge wa jimbo la Iringa vijijini na baadaye mbunge wa Isimani. Nilifika Iringa vijijini na kuajiriwa kama afisa elimu msaidizi daraja la 3 katika shule ya sekondari Isimani Disemba mwaka 2004. Wakati huo mbunge wa William Lukuvi hapa alitupokea vizuri, huku shule zote za sekondari zikiwa chini ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, makao makuu yakiwa Magogoni jijini Dar es Salaam, ghorofa jirani na Ikulu ya Magogoni. Mshahara wa mwalimu mwenye daraja lile la 3 ilikuwa ni shilingi 108,800, na wakati wa kuanza kazi ilikuwa inachukua hadi miezi 6 ili uweze kupata mshahara wako. Mkuu wa shule hii wakati huo ndugu Ndimbo alisema mtapewa shilingi 35,000, debe moja la mahindi na maharage kilogramu 5 kila mwezi hadi mshahara utakapotoka. Hapa walimu wapya walikuwa wanne, Lilian Mwamanda, Adeladius Makwega na Robert Katula, huku mwalimu mmoja wanne hakuripoti. Miongoni mwa walimu hawa watatu, yaani Katula, Mwamanda na Makwega, wapo walioikataa pesa hiyo wakisema kuwa nyumbani wanajua hilo watatuwezesha, tutawezeshwa kutoka nyumbani, maana hili shilingi 35,000 ilitakiwa kurejeshwa katika akaunti ya shule siku mshahara yetu ikitoka, lakini debe la mahindi na kilogramu 5 za maharage sote tulichukua. Baadaye mbunge wa Isimani Mheshimiwa Lukuvi alikuja akafanya kikao na walimu wote na kutuita moja moja, huku akiwa na mashaka mno na Makwega akisema maneno haya, huyu Mswahili wa Mbagala Dar es Salaam atakaa kweli Isimani? Oh, dada zangu wanajua sana kupika na hodari wa kuunga mboga kwa kutumia karanga na ufuta. Najua hapa Isimani nazi hakuna, pwani zipo. Oh, dada zangu hapa najua huyu Mwamanda anatokea Ifunda na huyu ni Mnyakyusa Muhaya, Katula ni Mbena na Mhehe, na nasikia hata Ulanzi anakunywa. Huyu hana shida, lakini Makwega huyu Mpogolo atatukimbia tu. Sasa katibu wangu, hakikisha unampatia huyu mwalimu Mpogolo baisikeli aje kuchukua ofisi ya mbunge. Katika kikao hiki Mheshimiwa Lukuvi akaruhusu maswali kadhaa. MwAnA kWeTu akauliza swali juu ya hiyo baisikeli yeye yake ataipataje. Mheshimiwa Lukuvi akasema ofisi yake ipo jirani na mzunguko wa Iringa mjini, kando na benki ya Posta na jirani na halmashauri ya Iringa. Baadaye MwAnA kWeTu alifuata baisikeli yake na kukabidhiwa. Kwa hakika msikilizaji wangu, umemtambua Lukuvi kama kiongozi wa umoja wa vijana wa CCM na pia umemfahamu Lukuvi kama mbunge. Na haya ndiyo aliyoyajibu aliyejibiwa yule mwanahabari jijini Dar es Salaam aliyempigia simu MwAnA kWeTu.
Mlishawahi kumuona katibu mkuu wa CCM? Ameshawahi kupita huku? Huyu mwiye yenyu sana. Ingawa nasikia lakini nakutafsiria, wanasema hawajawahi kumuona katibu mkuu wa CCM. Katibu mkuu wa CCM hajaja, halafu na vigogo wengine.
Maana wako wengi hapa. Kwa hiyo tunakupongeza sana kwa kuthubutu kuja huku. Hata hiki mimi hapa ndio mkongwe wa siasa mkoa huu, lakini sijawahi kufanya hilo ulilofanya la kukaa na shina. Sijawahi kufanya. Hao wote wanaojitambulisha hawa wadogo zangu wote kabisa. Lakini hili unalolifanya wewe la kukaa kwenye kitongoji, nimeanza jana, nilikuja jana jioni. Nikasema hebu nifundishe unakaaje? Akanifundisha basi. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana kwa ubunifu huo ambao kwa kweli kwa viongozi tuliopo sisi hapa tungegawana vizuri ndani ya mwezi mmoja tungeweza tukashambuliwa mashina yetu yote. Maana wenye vyeo tuko wengi. Tunasikia mjumbe wa kamati ya siasa tuko kama 8. Siasa mkoa tuko sijui ngapi. Halmashauri ya wilaya tuko hivi. Wengine sijui mkutano mkuu wa taifa. Tungeshambulia kila mtu na nafasi yake kwa mwezi mmoja tungeshuka kwenye mashina yote.
Sasa msikilizaji wangu, kwa hisani yako naomba DJ katika hoja ya tatu na ya mwisho ya Lukuvi kama waziri. Kilimo cha mkonge mkoani Tanga kilikuwa hoi bin tabani, huku wawekezaji wengi waliokabidhiwa mashamba haya hawakutimiza wajibu wao ipasavyo. Miongoni mwa wilaya iliyoathirika ni Lushoto, ambapo mkonge unalimwa kwa wingi. Eneo tambarare lile la tarafa ya Umba jirani na mto Umba unaomwaga maji yake nchini Kenya. Mheshimiwa William Lukuvi akiwa waziri wa ardhi alifanikisha mashamba kadhaa kupata wawekezaji wapya na maeneo haya yakabadilika kabisa na kuwa hai, huku wananchi wakikatiwa sehemu za mashamba haya kulima mkonge, kujenga makazi yao, kujenga shule, kujenga makanisa, kujenga misikiti, vituo vya polisi na vituo vya mafuta. Eneo la Mnazi likaanza kuchangamka. Hakika kwa kipindi hiki MwAnA kWeTu ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Lushoto. William Lukuvi alifika kijijini Mnazi, alilikagua shamba hilo na kutoa maagizo kadhaa ya serikali na pia kuzungumza na wananchi kando ya eneo hili, huku wananchi wakimpa zawadi nyingi. Na wakati huo mbunge wa eneo hili lilikuwa Mlalo Rashid bin Shangazi alikuwepo.
Halafu na huyu anasema, maana atasema wapi huyu? Huyu mama ni mtu wa chini kabisa. Hata nyumba hii mwenyekiti katibu mkuu amepanga, sio yake. Yaani ni wale watu wa chini kabisa. Leo hapa mimi nikifika kama mbunge, anayenipokea ng'amba kwa mwenyekiti wa kijiji yuko hapa. Huyu hapa ndio anayenipokea. Huyu huwezi kusikia sauti yake inachomoza. Kwa leo kwa mara ya kwanza umechomoza sauti za watu wasiosikika. Huyu atajenga matumaini. Na kama ana watoto wake na wajukuu zake ambao wamekuwa wanamuona kila siku anavaa shati la kijani, hizi ndio uniform zetu za Isimani tunavaaga hizi. Anavaa shati ya kijani, anasumbuka kukipigania chama. Leo wajukuu zake watasema, ha, leo kimekuona. Umekaa karibu na katibu mkuu, maana na picha utapata. Kwa hiyo jambo hili wasiojua wanaweza wakafikiri katibu mkuu anafanya mchezo wa kuigiza. Lakini anafanya mchezo wa kuigiza kwetu sisi kwamba hili jambo fanyeni namna hii. Hawezi kwenda yeye mashina yote, lakini kwetu sisi tunaongea, lakini tunasikia haya. Kwa nini hatukujua kwamba chama kinaanzia kwenye shina? Kwa hiyo haya ni mafunzo makubwa. Nakushukuru sana kwa mafunzo.
Nena mwenyewe, nitaishi nikitazama, tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu amenena mwenyewe, nitaishi nikitazama. Ni ujumbe wa Bwana Haleluya, nitaishi nikitazama. Ni ujumbe wa wema. Haleluya, nitaishi nikitazama. Nitaishi nikitazama. Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika William Lukuvi amefariki dunia. Huyu ni kaka yetu, huyu ni ndugu yetu, huyu ni Mtanzania mwenzetu ambaye alipata fursa ya kutufanyia kazi wa Tanzania. Huku sie tuliyepata bahati ya kumfahamu kwa karibu hatuwezi kukaa kimya. MwAnA kWeTu anakubaliana na mitazamo yote juu ya kifo cha William Lukuvi, maana Mwafrika akifa lazima mkono wa mtu uwepo. Ili hatuwezi kulikataa, na hili ndiyo mila zetu sisi wa Afrika. Chochote kinachotokea lazima mkono wa mtu uwepo. Hii ni imani ambayo imejengeka katika maisha ya Afrika. Hatuwezi tukaiseta tukaikataa hii imani. Dhana hii ina umuhimu sana ili kuwatisha wale wabaya kuogopa kutenda mabaya kwa wengine. Na huku ukiangalia kwa hali ya kisiasa ya Tanzania kipindi hiki ni ngumu, ambapo utekaji umekuwa ukifanywa na hata viongozi wakubwa bila hata ya kuheshimu nafasi walizoshika awali, na matukio haya kukosa majibu kutoka kwa viongozi wetu. Ndio kusema kutiliana mashaka katika vifo vyovyote vinavyotokea sasa ni jambo muhimu na lazima lisemwe bila kumwogopa mtu yeyote yule. Jambo la msingi siku ya leo, MwAnA kWeTu amemchora William Lukuvi kama kiongozi wa umoja wa vijana ambaye alitoa mawazo ya miradi yenye kukuza ustawi wa maisha ya binadamu tangu akiwa kijana mdogo. Rejea ule mradi wa mabasi ya wanafunzi jijini Dar es Salaam, huku MwAnA kWeTu aliyapanda mabasi haya sana. Swali ni je, umoja wa vijana wa sasa unafanya nini? Una miradi gani inayogusa maslahi ya watu maskini, yenye kugusa ustawi wa binadamu? Au umoja wa vijana umekuwa genge la kukubali kila wazo la viongozi, kushangilia mitandaoni na kuunga juhudi tu na kupiga makofi, huku kukaa kugoja vyeo? Kwa hakika Mheshimiwa Lukuvi kama mbunge hodari alikuwa anakaa vizuri na walimu wake, anawawekea mazingira mazuri ya kazi ili kwa kuwasomesha ndugu zake. William Lukuvi alikuwa anawafahamu walimu wake kwa majina. Vijana wengi wa jimbo la Isimani sasa wamesoma na wanalijenga taifa lao. Hizi ni kazi za William Lukuvi kijana. Vipi wewe kijana wa leo, unalo lipi la kutuambia? Vipi mbunge wa leo, walimu wa shule yako wanakujua? Unawatembelea? Wanakupenda? Ukifa baada ya miaka 30 watakukumbuka na kukuandika katika makala kama haya, au kukusimulia katika makala kama haya, au watasema heri mwanaharamu yule kafariki? Tujifunze kutatua changamoto za walio chini yetu.
William Lukuvi kama waziri wa ardhi alikuwa anawasiliana na mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Martin Shigela vizuri kwa karibu mno, na huku mrejesho mnapata. Na alipokuja wilayani Lushoto kazi ilikuwa imekwisha na mwekezaji kapatikana, na mwekezaji yupo kikaoni na matrekta mapya yamefika yakiwa kazini shambani. Shamba limefufuka. Wananchi waliokuwa wanamdai mwekezaji wa awali tayari walikuwa wameshalipwa. Wananchi wakawa na furaha tele, wanacheza ngoma, maana mwali yupo pale, mwali yupo mikononi mwao. Sio waziri anafika katika kijiji anakuja kutoa ahadi. Ahadi anatoa mkurugenzi, ahadi anatoa mkuu wa wilaya, ahadi anatoa mkuu wa mkoa. Waziri ukifika pahala jambo limekwisha. Huyo ndiye William Lukuvi. Huyu hakika ndiye William Lukuvi katika nafsi tatu kama alivyotazamwa na Adeladius Francis Fidelis Makwega baada ya kupigiwa simu na mwanahabari Franki Francis Kashonde kutoka jijini Dar es Salaam, ambapo Waziri Lukuvi amefariki Machi 25, 2026. Kwa hakika TWIWONAGA MTWA William Lukuvi, Buriani kiongozi William Lukuvi, MwAnA kWeTu upo? TWIWONAGA MTWA William Lukuvi. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Nikamtoa Farao katika.